Wengine, lakini unaposikiliza uwe kwanza una fundisho la kweli ndani, pia umejazwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema mtawajuaje? Kama makoti nao wamevaa, kama ni kola na wenyewe wamevaa, kama makanisa na misalaba wameweka, utawajuaje? Biblia inasema utawajua kwa matunda, lakini wewe kuwajua hao kwa matunda yao huwezi kuwajua kama huna Roho Mtakatifu. Yaani unamuona kwa mfano pindi ambapo nilianzia Tegeta, kuna mama akaambia msindikize, nampeleka mtoto wa rafiki yangu kwa mtumishi akamwombee, mimba inataka kutoka. Yule mama alikuwa anaitwa Mama Ule, tulikuwa tunasali naye. Wakaacha ibada akamsindikiza huyo mtu kwa hiyo mtumishi. Cha ajabu alipofika kwa yule mtumishi ni chumba tu, anasema ndo anafanyia maombi. Kuna mimbari ya kioo, kuna vitambaa vimepambwa kwenye hiyo chumba. Lakini cha ajabu ni kwamba kuna mdada yuko hapo, huyo dada ndo mtabiri. Unanielewa? Mtabiri. Alafu hawakuona Biblia wala neno la Mungu. Hakuna. Hello? Hello? Cha ajabu yule dada akaenda akashika kwenye lile tumbo. Kushika kwenye lile tumbo, yule dada akapandisha pepo. Sio aliyeshika kwenye tumbo. Yaani yule mtumishi wa pale, yule dada mtabiri akapandisha pepo. Anayemloga ni fulani, anayemloga ni fulani. Na Bwana asema anayemloga ni fulani. Unaelewa eh? Ngambia basi tulia, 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 tulia. Akitaka apone, akitaka apone, atoe 350,000 ili apone, akitaka apone. Wakaanza kupigiana simu. Sasa yule mama ambaye amemsindikiza mtu yuko hapo, akatoka nje, ghafla yule mama kichwa kikaanza kumuuma sana. Unaelewa? Yaani ile kutambua kuwa hapa nilipokuja sio, akataka atoke nje ili anipigie nini? Simu. Mapepo yakamvaa, kichwa kikaanza kuuma, haoni namba kwenye simu. Akaanguka hapo nje. Watu, jamani, kuna mtu ameanguka, wanatoka wakamwingiza ndani. Huyu ndiye anayekuloga. Kwa hiyo dada yule aliyemsindikiza naye kakamatwa, naye ndo anamloga yule mama mjamzito. Toa pepo, toa pepo na wewe. Walimbeba wakamleta nyumbani, mama yuko hoi, ajitambui. Jumatano yake nakumbuka ilikuwa hiyo ndio ilikuwa siku ya Jumatano. Ijumaa yake toka Jumatano Alhamisi mtu hana nini? Hana ufahamu wa kukamata. Ijumaa si tunafika kanisani, ndio mume wake anasema mchungaji, kuna kazi, ndio kumleta madhabahu. Tuling'ang'ana, tulipigwa kucha, si unaelewa, toka pepo toka, mpaka nakuja kufunguliwa, tumeloa jasho. Tukaanza kumuuliza hii shida, wewe nakufahamu mtumishi, chanzo ni? Ndo anaanza kusimulia, anaanza kusimulia. Utawajuaje ikiwa ndani huna Roho Takatifu? Utawatambuaje? Kuna mtu mmoja mwenye pepo wa uaguzi alianza kumsifia Paulo. Ungekuwa ungemjua kama ni pepo. Paulo kipindi anahubiri, yule mtu mwenye pepo la uaguzi, halo, tuko wote? Yule mtu mwenye pepo la uaguzi akaanza kuwatukuza kina Paulo. Anawaambia watu, jamani, wasikilizeni hawa wanaihubiri kweli ya Mungu, ni watumishi wa Mungu aliye juu. Utasema ni mtu mbaya huyu? Ni mtu mbaya, lakini kilichoko ndani ya Paulo kinamwambia hilo ni pepo linawadhihaki. Biblia inasema Paulo aliposikia maneno hayo akasikitika sana.
Ndio maana nakuuliza, utawajuaje? Hello? Tunamhitaji Bwana na nguvu zake. Nasema tunamhitaji Bwana na nguvu zake. Bila hivyo hatuwezi kupata ushindi, hatuwezi kustawi. Hata maisha ya kawaida yana utawala wa pande hizo mbili. Ili umiliki mali lazima uwe na nguvu. Tunaelewana? Unaelewa vizuri? Wote unaona wanamiliki mali wana nguvu. Kama si ya Mungu ni nguvu ya upande. Katika asilimia 99, asilimia 1 wanaomiliki mali wanamiliki kwa njia ya Mungu, lakini asilimia 90 na ngapi? Na 9 wanamiliki kwa nguvu za giza. Wanatumikia upande wa pili kwa sababu ni kanuni yake. Anakuonyesha kwanza miliki ya ulimwengu, alafu anakuambia ukinisujudia hivi vyote nitakupa viwe vya kwako. Na unavyotafuta sasa, ulivyo bize na fedha, utakataa. Nauliza, utakataa? Lakini kwa wakati huo usifikiri atasema kama mchungaji wako hivi ninavyokuambia. Watakwambia kuna kikundi cha ujasiria mali, wanakuingiza taratibu, zikunogee kwanza zile hela. Tena wanawezesha kikao kimoja 600,000. Kuna viwango ukipanda tu, yani kuna kutoka hatua kwenda nyingine, hatua ya pesa inaongezeka kikao. Wanafundisha na ubao, wanasema hawa ni elimu ya kawaida. Sasa zikisha nogea, ufanye kazi yoyote, eti kikao tunapewa nini? Fedha. Si unaona raha eh? Utakapoanza mafundisho sasa, baada ya kumalizika mafundisho sasa ndo wanakupa mtaji ukatembee mwenyewe. Hakuna ulichokifanya wala hufanyi kazi yoyote. Mwisho wa siku sasa vimekolea tayari, una kila kitu cha kwao. Vinguo vyako vya zamani akili ya kishamba ndo za samani hizo za halali, unaanza na kuchoma moto, zingine unagawa, unabaki na nguo ulizonunua kwa pesa zao. Alafu hapo sasa nakwambia leo ndo tunaungana na mkuu. Anapokuja hataki umwangalie sana wala kumshangaa shangaa. Unaelewa? Alafu kuna kinywaji tutashare naye, ndio utamjua mkuu sasa wa kikundi cha ujasiriamali. Alafu mnafika kwenye hicho kikao, kila glasi ina damu, unatakiwa kunywa bila kushangaa. Alafu anayekuja macho yanabadilika badilika, unaambiwa usimkazie macho sana wala usimshangae. Shida nini? Shida nini? Lakini kwa wana wa Mungu waliokaa na fundisho na Roho Mtakatifu, kitendo cha kukanyaga tu siku ya kwanza kwenye kituo hicho cha ujasiriamali, Roho Mtakatifu anakuambia hapa sio pa kwako na usirudi tena, ondoka. Hello? Napokuambia tumekutana na hizo semina hizo kipindi tunaingia Dar. Posta hiyo. Nimekutana na semina hiyo. Hizi kila siku mimi napewa. Nikashtuka. Kitu mekaaje? Mwingine sasa aliyekimbia kawa kama chizi chizi. Kawa kama chizi chizi. Kila kitu wakanyang'anya cha kwao. Akaambia, twende, kuna jamaa mmoja nitakwambia. Hapo unapoenda tuna story napo. Tena kuna watu kabisa wakwambia hilo jengo unaloingia. Walikwambia ni la nini? Hali ya hospitali. Wewe.